Naitwa Mashaka Ngole, wakili wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF pamoja na wabunge wa chama cha wananchi CUF ambao wameteuliwa wanasubiri kuapishwa. Bunge wa chama cha wananchi CUF na wakitaka kuzuia wabunge wateule wasiapishwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yametupiliwa mbali na Mahakama Kuu ya Tanzania kutokana na mapungufu ya kisheria. Kulikuwa na mapungufu mengi tu yaliyoainishwa na mawakili wa serikali pamoja na wakili wa mdaiwa wa kwanza, wa pili na watatu pamoja na wa sita hadi wa 12, mapungufu ambayo kwa namna fulani mahakama, kwa kuwa pingamizi la kwanza au upungufu wa kwanza umekuwa ni wa kisheria, imeona ujadili huo na imeamua kutokana na upungufu huo ni wa msingi kuyafuta maombi hayo na kuyaondoa mahakamani. Kwa sasa, kwa uamuzi wa leo unaashiria kwamba wabunge wateule wanaweza wakaapishwa pindi bunge litakapoona inafaa, na kama hao walio maombi yao ambayo yameondolewa wataamua kurudi tena mahakamani, mlango uko wazi, walete tena maombi yao kwa ajili ya kuomba zuio, na sisi haya mapingamizi mengine ambayo hayajajadiliwa leo hii tutayawasilisha wakati huo ambapo wao wataleta maombi yao kwa mara nyingine. Lakini kwa sasa hakuna kilichopo mahakamani kinachozuia hawa wabunge wateule wasiapishwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge wateule wala bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF haijawasilisha utetezi wake. Kwa hiyo hiyo kesi itaendelea kusubiri hatua zingine. Tukishakamilisha hatua za kuleta utetezi wetu, itapangwa wakati wa kusikilizwa, itakuja kusikilizwa.
Swala la gharama vipi?
Swala la gharama, kama mlivyosikia wenyewe, maombi siku zote yakitupwa, obvious kinachofuata ni gharama, na sisi tutaifanyia kazi hilo, kuwa wametuleta mahakamani, wametusumbua na hawana hoja za msingi, wana mapungufu ambayo maombi yao yamekithiri, na sisi tutawadai gharama kwa kuwa mahakama imeainisha hilo. Inategemeana na maombi yatakavyokuja ya gharama sasa.